Karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube. Katika video ya leo nitakushirikisha jinsi nilivyofanikiwa kuingiza ukurasa wangu wa Facebook kwenye monetization. Moja ya kurasa ambazo nasimamia leo hii imefanikiwa kuanza kutengeneza kipato na nitakueleza hatua na mbinu nilizotumia. Kwa hiyo, kama uko tayari, kaa karibu nami mpaka mwisho. Kama unakumbuka, mwaka jana Facebook walifanya mabadiliko kwenye zana zao za monetization. Zamani kulikuwa na in-stream ads, performance bonus na add-on reels, kila moja ikiwa peke yake. Lakini sasa hivi vyote vimeunganishwa na kuundwa kitu kinachoitwa Content Monetization Beta, yaani mfumo wa pamoja. Mabadiliko makubwa ni haya. Zamani kigezo cha kuanza kupata kipato kilikuwa dakika za kutazamwa ziwe 60,000 na kuanzia followers 5,000. Ukitimiza hayo masharti ulikuwa una uhakika wa kufunguliwa. Lakini sasa baada ya maboresho hakuna tena kigezo cha namba pekee, ni kwa invite only. Yaani Facebook yenyewe ikiona maudhui yako yanakubalika na yanafaa, inakutumia mwaliko wa kujiunga na Content Monetization Beta. Cha kushangaza ni kwamba ukurasa wangu uliopata monetization una wafuasi 3,000 tu. Ndiyo, 3,000 pekee, lakini bado Facebook wamenitumia mwaliko. Hii inamaanisha si idadi ya wafuasi pekee tena, bali ubora na uhalisia wa maudhui yako. Kwa hiyo kama unajiuliza sasa ni nini cha kufanya, endelea kuwa nami kwa sababu katika video hii nitakueleza kwa undani zaidi ni mambo gani hasa niliyoyafanya tofauti na jinsi unavyoweza kuandaa ukurasa wako ili pia uingie kwenye mfumo mpya wa monetization wa Facebook. Sawa, basi huu ndio ukurasa wenyewe. Unaona hapa nina followers 3100 pekee. Kumbuka, zamani ilibidi uwe na followers 5,000 na dakika za kutazamwa 60,000. Lakini kwa huu mfumo mpya hakuna tena masharti hayo. Twende sasa, nikiingia kwenye professional dashboard, naenda moja kwa moja kwenye sehemu ya monetization. Angalia hapa, ukurasa wangu sasa unapata kipato. Nikibonyeza hii utaona wazi kabisa. Kuna video, reels, picha, maandishi, text na story. Sasa angalia huu mabadiliko mapya. In-stream ads zipo kwa ajili ya video, reels tunazijua tayari. Performance bonus sasa inahusiana na picha. Lakini kilichoongezwa zaidi ni kwamba sasa naweza kupata kipato hata kupitia kushiriki story. Hii ni kitu kikubwa na cha kuvutia sana. Na nakuibia siri, story ndo zenye pesa. Nenda kwenye page ya Clam kachungulia story. Na sasa nataka nikwambie siri iliyofanya ukurasa huu upate monetization. Kwanza kabisa, hii ni page mpya na niona niweke maudhui original tu. Hii ndio nguzo ya kwanza. Na jambo lingine muhimu sana ni kwenda live. Kadri unavyokwenda live mara kwa mara, ndivyo nafasi ya Facebook kutumia mwaliko inavyoongezeka. Hivi ndivyo inavyofanya kazi. Makala ya peji hii ni church content. Kila picha au video iliyopostiwa ni original na nimeenda live mara 5 tu nikawa nimepewa invitation. Kwa hiyo basi, hii update mpya haina kigezo cha followers wala dakika kutazamwa. Na kuhakikishia, anza kwa kufuta zote ulizokopi ama na akaunti mpya au page mpya. Post original content, usichukue kwenye mtandao wowote. Kisha nenda live hata mara 3 na hakika utapata invitation. Ukipata monetization ndiyo unaweza copy kutoka mitandao mingine. Wewe hujaona wimbi la wasanii wakianzisha account mpya na kwenda live? Ndiyo siri ipo hapo. Kama umeona video hii imekusaidia, bonyeza like hapo chini, bonyeza kitufe cha kengele na subscribe kwenye channel hii. Hivyo kila nitakapoweka maudhui mapya utakuwa wa kwanza kuyaona. Asante sana kwa kutazama. Hii ni smartgain TZ. Kwa sasa, kwa heri.